Chama cha ACT Wazalendo kimeahidi kufuta utaratibu wa leseni kwa wavuvi endapo kitapata ridhaa ya wananchi kupitia kwa wagombea wake wa ubunge na madiwani katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Kauli hiyo imetolewa siku ya jana Oktoba 2, 2025 na kiongozi mstaafu wa chama hicho Zitto Kabwe wakati wa mkutano wa kampeni uliofanyika Kigamboni jijini Dar es Salaam. Alipokuwa akinadi mgombea huyo wa chama hicho katika jimbo hilo, Mwanaisha Mdeme amesema. Zitto amesema utaratibu wa sasa unaotaka wavuvi kulipia leseni za boti na wasaidizi wao ni kukandamiza na kuwa na ubaguzi ikilinganishwa na sekta nyingine hasa ya kilimo. Ameongeza kuwa tofauti na sekta ya usafirishaji ambapo dereva pekee ndiye hulipa leseni, katika uvuvi kila aliye ndani ya boti kulazimika kuwa na leseni, jambo lililosema linaonyesha wavuvi hawana watetezi. Mwanaisha Mdeme amewataka wananchi wa Kigamboni kumchagua ili akalete sauti yao bungeni na kushughulikia changamoto zinazolikabili jimbo hilo, ikiwemo barabara mbovu na huduma hafifu za kijamii. Mdeme ameahidi kushirikiana na madiwani wa chama hicho kuhakikisha miundombinu na huduma za kijamii zinaboreshwa sambamba na utetezi wa wavuvi wa Kigamboni na maeneo mengine ya uvuvi nchini Tanzania.